Happy New Year, ladies and gentlemen, popote pale mlipo, tumshukuru Mwenyezi Mungu bwana ametuvukisha salama. Kiukweli kuna ndugu zetu ambao walitutangulia, kwa ina maana kwamba hawakuweza kuvuka mwaka and mimi siku zote naamini kwamba wale waliotutangulia, wale ambao hawakuiona mwaka mpya mwaka 2026, si tu kwamba walikuwa wabaya kutuliko, hapana. Sema sisi bwana bado tumefunguliwa, tumeweza kuiona mwaka mpya mwaka 2026, lakini pia tusichoke kabisa kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kututangulia, kutuokoa, kutupambania na tufanikiwe, yani iwe ni mwaka fulani hivi wa baraka, mwaka fulani wa mafanikio, mwaka fulani wa afya nzuri, kwa sababu nina uhakika kuwa na afya nzuri tumevukishwa haimaanishi I mean, kuwa na kufanikiwa kuona mwaka mpya haimaanishi maybe tuko vizuri 100%, sio? Kuna wengine hapa ambao wanaweza wakawa wamevuka lakini afya sio nzuri, wengine wanaweza wakawa wamevuka lakini kikazi bado hawajafanikiwa, hivyo hivyo. Lakini kitu cha kwanza uhai, tunapumua. Kitu cha pili tumwombe Mwenyezi Mungu bwana afya tuwe nayo nzuri kabisa. Tuendelee na sisi pia kujituma, kupambana, kufanya mazuri dunia hii hapa. And mimi naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Nitakuwa pia nimefanya makosa kubwa kabisa kama sitakuwa nimesema asante. Asanteni sana team Double Updates, asante sana wewe na wote ambao kila mara mwaka 2025, 24, miaka hizo zote ambazo tumekuwa pamoja, yani mi nakushukuru sana kwa sababu kila wakati tumekuwa hapa, tumekuwa tukipiga stories nyingi sana, tumekuwa tukifanya charity work and tumekuwa tukishikana mikono, tunasaidiana and mimi naamini ndo safari nzuri, ndo maana halisi ya familia. Kwa hiyo tuendelee hivyo hivyo kushikana mikono, tuendelee hivyo hivyo kuhakikisha kabisa kila kitu kinakaa vizuri and mimi naamini tutasonga vizuri na mwaka 2026 itakuwa ni mwaka wa baraka. Hii ndo video ya kwanza ambayo tunafanya mwaka huu hapa and kwenye video yetu ya kwanza tunaangalia alichokizungumza siku ya jana au usiku wa kuamkia leo Rais William Samoei Ruto and William Samoei Ruto hapa anazungumzia taifa letu na anaamini kabisa mwaka 2026 ndo mwaka wa taifa letu kupiga hatua. Tumeshazungumzia ndoto ya Singapore, tumeshazungumzia vitu vingi sana, lakini sawa tu, sikatai, sio kitu kibaya kusema jamani, 26 sasa inabidi tubadilishe mambo, mambo yaende vizuri, lakini pia pale pale kwa kusema mwaka 2026 Kenya linataka kupiga hatua kama taifa, lazima pia tuongee ukweli. Je, tuko tayari? Tuko tayari kuiona nchi yetu inapanda ngazi, inaingia kwenye level nyingine? Na utayari wetu tumeutengeneza vipi, au sio? Kwa sababu mwisho wa siku lazima kunakuwa na formula. Ansa nzuri hiyo tunajua namna ambavyo inakaa, lakini formula yetu ni formula ambayo inaweza ikatusaidia nchi yetu ikakuwa hiyo sehemu ambayo tunaihitaji. So President William Samoei Ruto anasema kwamba President Ruto, Kenya can't grow when millions are trapped in addiction. The government will confront alcohol and drug abuse as a national security emergency. One in three Kenyan men abuses drugs or alcohol. Kenya can't grow when millions are trapped in addiction. Going into the new year, the government will confront alcohol and drug abuse as a national security emergency. We will establish an anti-narcotics unit comparable to the anti-terror unit within DCI. Mimi kama mwananchi ambaye natamani pia kuona taifa langu au nchi yangu inapiga hatua, sina tatizo kabisa na alichokizungumza hapa Mr. President, kwa sababu mwisho siku mission ni kuhakikisha Kenya linapiga hatua, sio? Au Kenya inapiga hatua. Sasa kuna mambo mengi sana mimi nilitarajia atataja William Samoei Ruto. Kataja moja, sikatai, hii hapa, na kama ikitokea tunaweza tukaicontrol, there is no problem. Lakini mimi naamini kuna mengi makubwa zaidi alichokitaja ambayo kama tungeamua mapema kushughulikia au kama tungeanza kuishughulikia hata mwaka huu, mwaka 2026, mimi nina uhakika kwa mwaka tungepiga hatua kubwa sana. This is something ambayo mimi niko sure nayo kwa asilimia ngapi? 100. Unajua addiction sio vibaya and tunatakiwa pia kupunguza namna ambavyo madawa ya kulevya tunayatumia, sio? Lakini nipe, okay, tumekuwa tukiizungumzia hapa, nataka uniambie adui kubwa au adui mkubwa wa maendeleo ya taifa ambayo wewe unajua, ambayo ninashangaa sana kuona rais wetu hataki kuizungumzia hiyo, but at the same time anataka tufanikiwe. Kuna adui mkubwa, kuna adui mkubwa kabisa wa maendeleo wa taifa ambayo ni ufisadi. Kuna adui mkubwa zaidi ya ufisadi? Kama ipo niambie. Nauliza, kuna adui mkubwa wa maendeleo kuliko ufisadi kwa taifa lolote, taifa lolote ambalo wewe unalijua? Hakuna. Kwa hiyo it's very simple, tunaweza tukadili na vitu vyote hivi ambavyo tunavizungumzia each and every day, lakini kama hatuwezi tukasolve suala la ufisadi, then tusahau kupiga hatua kama taifa mwaka 2026. Tuambiane ukweli, mimi nina uhakika Ruto kuacha historia nzuri itafurahisha sana familia yake, umenielewa, na wananchi pia at the same time. Ninapozungumzia familia yake, nazungumzia mke wake, watoto wake, marafiki zake wote ambao wamewaajiri, ambao wanamsaidia kufanya kazi kwenye serikali hiyo yake, yani a family, familia yake kwa ujumla, watu ambao wana ukaribu naye, umenipata, watafurahia sana. Siku nyingine ameenda retire, Rachel, mama Rachel pale atakuwa anasema, anaambia watu kwamba mume wangu bwana, ilibidi sasa, ilibidi afanye ABCD ndo nchi yetu bwana ipige hatua. Watoto wake, umenipata eh? Akina Charlene wale watakuwa wanapiga story. Charlene bado ni mtoto mdogo sana, atakuwa anapiga story hata akienda sehemu kwamba baba ilibidi sasa, ilibidi baba afanye ABCD ndo taifa letu lipige hatua. Akina George wale, akina nani, akina Murkomen wale marafiki zake wa karibu sana, ilibidi rais afanye hivi na hivi ndo tufanikiwe. But nataka niwashangaze nyie familia ya Ruto na wote ambao mna ukaribu naye, kufanikiwa kuacha historia, kuacha alama nzuri haitakuwa rahisi kama hamtakuwa mnashughulikia yale mambo ambayo ni magumu, ni magumu by the way, sio maneno rahisi au sio vitu vidogo kama wengine labda wanaweza wakawa wanafikiria. Ni maneno magumu sana, yani kudili na ufisadi yana mambo magumu sana ndani yake, ambayo mwisho siku itakukosanisha na familia yako, itakugombanisha na familia yako, itakugombanisha na wafanyikazi wako, itakugombanisha muda mwingine na hata na wananchi. Sasa kuna zile ambazo kama wasipofanya safari haitakuwa rahisi, au sio? Talking about ufisadi Double J, namaanisha nini? Point gani mimi nataka niwafikishie Wakenya hapa when it comes to swala la Kenya kupiga hatua na rais kukosa kuzungumzia ufisadi na rais na familia yake kutotarajia hatua nyingine ya juu kama hawatashughulikia ufisadi. Acha nikupe mfano nzuri sana. Sasa hivi ni mwaka wa nne, tunashukuru Mungu Bwana ametupa uhai, bado tupo tunapumua, japokuwa challenges moja mbili tatu hazikosi. Nipe mwaka wa nne sasa, ujue, nipe hata mtu mmoja mfanyikazi wa serikali ambaye alifungwa kwa sababu ya ufisadi ambao tumeshakubaliana kwamba ndo adui mkubwa wa maendeleo ya taifa. Nipe hata mmoja? Hakuna hata mmoja. Ufisadi haufanywi na mtu ambaye yutoka nje ya serikali. Ufisadi unafanywa na watu ambao wako wapi? Wako ndani ya serikali. Hakunaga mimi, kwani mimi naweza nikatoka hapa nikaingia kwenye ministry fulani fulani nikatoa milioni 15? Siwezi. Waliokuwa ndani wanaofanya kazi huko ndani ndo wanaweza kufanya hivyo. Kupiga hatua ni kama ni maendeleo, umenielewa? Sijui ni maendeleo, yani hiyo mitaa yenu bwana, street lights zipo, ile soko ile ambayo unaiona huko nyumbani imepigwa cabros nzuri sana, security nzuri, hakuna kuvunjana vunjana maduka, umenielewa? Sijui Lami hizo zimetengenezwa vizuri, yani hakuna ma potholes nyingi. Umenipata vizuri hapo eh? Wezi si viongozi si katoa na si kaiba milioni 20, huyo ashachukuliwa hatua yani kabisa mapema. Afisa wa polisi si kapiga mtu risasi ovyo ovyo tu, ashachukuliwa hatua mara moja. Umenipata eh? Like pesa ipo, shida ni tunavyoitumia ndugu yangu. Hapo sasa ndo kuna kuwaga na shida. Pesa tunayo, lakini tunaitumiaje? Umeelewa? Ipo ya barabara imetoka inaliwa. Ndugu zetu huko Turkana, yani ukame kama wote, hakuna hata mtu ambaye anaweza akajitokeza awachimbie maji. Viongozi wao je, wanajenga magorofa, wanatoa hela wapi? President mwenyewe anatoa milioni 100, milioni 100 kwa kanisa 100, unajua 100 million, lakini Mr. President, hizi hela wewe unazitoa wapi? Wewe unajua 100 million ukiingia nayo, yani useme bwana, mimi sasa kuanzia leo hawa watoto yatima hawa ambao wako sijui ma children's home ama sijui wapi hawa, inabidi tuwashughulikie. Kuna namna fulani hii pesa ambayo tunataka kufanya nao housing hii, yani lazima tuhakikishe kabisa, yani mabarabara zetu, yani mahospitali, yani hatutaki mambo ya kushia vitanda, hatutaki hizi stori za mtu anafika hospitali naambiwa sijui SHA hii usipolipa kwa mwaka itasumbua, ukilipa kidogo, yani to solve tu, yani kama tukishika health inakuwa tumeishika vizuri, tunatoka mambo sijui madawa sijui hazipatikani, sijui hospitali unaambiwa naenda sijui kanunue wapi. Hatuna hizo story, hatuna kabisa. Pesa ipo na ifanye kazi ambayo inatakikana. Competition ambazo zingine hapa tunaziangalia, mwisho wa siku nashangaa, sawa, wanafanya kazi gani? Sijui national government project ingine, sijui county government project ingine, watu wanakimbilia ma projects. Chukua hela national government, weka counties. Very simple. Kila county ina uongozi, au sio bwana? Sasa wewe na timu ambayo inakuzunguka, mawaziri wako, hakikisheni mnatembelea counties, wapeni muda. Tumewasha pewa shilingi 100 kila county. Hii 100 kila county, kuna muda mnapewa. Hakikisheni hii 100 inafanyia watu kazi. Sisi tutakuja kuangalia tu, kama ni top up tutakuja kuongezea, kama ni mabarabara zenu hizo. And tushukuru Mungu tuna hizi counties. Ni sisi hatutumii hizi counties vizuri. Peleka pesa huko chini. Wana MPs, hakuna haja ya MP kukaa hapa Nairobi 3 weeks alafu one week yuko nyumbani, na one week hiyo ambayo yuko nyumbani anahudhuria matanga na kupea watu shilingi 200 200, alafu anarudi Nairobi tena kupiga kelele. Wacha mbunge akae kwenye constituency yake. Wacha tukutane Nairobi wakati tunataka kutengeneza masheria nini hizi, tunataka kujadiliana baadhi ya vitu vingine. Unamaliza hivi unarudi mitaa yako huko kuangalia mambo yanaendaje. Kila county ina constituency. Kila county ina constituencies. Kila constituencies kuna wabunge. Kila eneo, kila sehemu ambapo unakuta kuna mbunge kuna MCAs. Wakae chini. Sisi tumepata shilingi 50 hapa kwenye nani constituency yetu. Tuna MCAs wawili ama watatu ama wanne. Jamani, tuanze na nini kwenye wards zetu hizi? Mnaona tuanze na nini? Enda huko nyumbani utakuta hata hakuna kitu ambacho kinabadilika. Hakuna hata kitu kimoja ndugu yangu, I'm telling you. Sasa hata rais mwenyewe akiamua leo, rais ameamua bwana, hey, development lazima hapa. Hawezi kutembea mtu mmoja kaunti zote 47 constituencies hizo zote. Tumia county, peleka pesa, hakikisha hizi pesa kuna namna zinaingia mtaani na zinafanya kazi. Yaani wewe ukitoka Nairobi kwa mfano unaenda Mombasa, ukifika Mombasa pale wewe angalia zile hela ambazo tuliweka hapa kwenye county government, wabunge wameshapewa, MCAs wamefanya kazi gani na gani na gani. Tuwe tunapitia tu kuangalia, we barabara inakaa nzuri hii street light, mbona mtaa inakaa poa, mbona hospitali zenu bwana, mmefanya kazi nzuri sana. But they are not doing that. They are not doing that. Lakini wana expect tupige hatua. Ai, hiyo haitawezekana. Ufisadi, matumizi mabaya ya fedha inafanya bwana tusipige hatua. Rais ana ndoto, lakini ndoto yenyewe kuitimiza itakuwa kibarua kigumu sana. Nataka nizungumze pia na Mr. President kwa kitu kingine hapa ambacho mimi kwa muda mrefu kimekuwa kikinisumbua sana. Kuna namna ambavyo viongozi ambao wako karibu naye ameshawatengenezea mazingira, yeye mwenyewe ameshawatengenezea mazingira fulani kwamba hawa ni untouchable.
Yani hao hata ukisikia wameiba nini ni untouchable. Ni untouchable, yani hata akiiba, hata akipatikana sio hakuna kesi hapo. Sasa hakuna kesi mpaka lini? Hatua ambayo unataka kuipiga, nimekwambia lazima kutakuwa na maamuzi magumu. Weka mtu ndani kama unaona anafanya kitu ambacho hakieleweki. Chenyewe si kitu kibaya kinaturudisha nyuma. Mtu akae ndani, iwe kama lesson fulani, yani tusiwatengenezee mazingira fulani, yani viongozi kwamba yani unaweza ukafanya chochote na ukaenda nayo tu na mambo yakaenda vizuri. How now? Kwa nini tunafanya hivyo? Sio kitu kizuri. And mimi natamani kuona mazingira ambayo yanatengenezwa kwa viongozi hawa yawe ni mazingira ambayo yanafanana. And hivyo hivyo ambavyo mnaweza mkakuta opposition, kiongozi wa opposition anafanya makosa na mkazie maisha the same way. Yani ile tuache urafiki kwa kazi jamani. Sawa, siasa lazima unakuwa na marafiki zako, lakini kaa nao chini mwambie bwana, we need to do something nice, yani tu hatuna muda hapa. Tunapita yani hizi ofisi tunazitoka, yani tunatoka very soon. Kwa, yani before tutoke tuhakikishe jamani, tuhakikishe mambo yetu tumeyafanya vizuri and kila kitu kimeenda salama. That's all I can say mimi, au sio? That's all I can say. Another thing, serikali, sikilizeni wananchi wanapoambia bwana Isha, kuna namna inasumbua. Inaweza ikawa inafanya kazi, lakini kuna sehemu inasumbua. Hakikisheni mnatatua. Mkishika kitu hivi, hakikisheni mnahakikisha inatatuliwa. Mambo ya rudi nenda rudi nenda, tuwasaidie. Yani ukishika kitu make sure hiyo kitu tick, au sio? Tick kabisa. Mwisho, acheni lawama, mnalaumu sana. Yani viongozi Uhuru, Uhuru this, Uhuru that, huyu alifanya Uhuru. Ah, bwana tusonge mbele. Gari lenyewe lilikuwa mbovu, mmejua kabisa mnachukua gari mbovu, si ndio? Mnajua tuna madeni. Ah, acheni mambo hayo ya kurudia rudia mambo. Yani hii ilikuwa, ilikuwa, ilikuwa. Ah, sasa vipi ilikuwa? Sasa nyie mmefanya nini? Ndo muhimu. Au sasa nyie hamfanyi kitu kwa sababu ilishaharibiwa na mtu fulani. Every time mnapatikana kwenye shida mnataka kurudisha jina la mtu mwingine kwenye shida. Yani vipi? Yani hapo sasa mnafanya kazi gani hapo? To solve. Tuhakikisheni kwamba tuna solve, ndo tupige hiyo hatua ambayo tunataka kupiga. Hiyo itakuwa rahisi sana, itatusaidia big time. Lakini tukiendelea hivi, itakuwa ni noma, itakuwa ni noma. Video hii nataka nimalize na video ya Ndindi Nyoro. Ameongea kitu ambayo ni very very important. Kwa hiyo tumsikilize alafu tu sign out. And a very big shout out kwa kila mtu ambaye amenisikiliza mpaka dakika hizi hapa. Wewe ni mwamba na naomba tuendelee hivyo hivyo, subscribe. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Make sure una like, wale wa kushare make sure una share, and everything is gonna be all right. Bye bye.
The other last thing I want to highlight, I was part of the last Times campaign when there was an opposition of every rally attacking other leaders, and especially the former president, Uhuru Kenyatta. Now, the team we were campaigning for won. What more business do we have every rally to be dragging the name of a retired president in our political verbosity? I mean, we are Kenyans. I was part of that team. I was younger, probably I could do things differently now. President Uhuru Kenyatta was president last term. And me, because I don't want to run from responsibility, we were supporting the arm of the then deputy president, who is the current president. And I don't think we are proud of the kind of altercations that were there between the president and the deputy president then. Because we need to play our politics differently as Kenyans. Now that is repeating itself. That even when he has left office, we find it convenient, and the politicians find it convenient, when they want to increase school fees from January, they want to blame it on Uhuru Kenyatta.
When the weather is bad, they want to blame it on Uhuru Kenyatta. When we are borrowing 4 billion a day, we want to blame it on President Uhuru Kenyatta. My friends, you are now in the reins of power. Can we stop this grandstanding? Let us respect our leaders. Uhuru Kenyatta deserves respect. He did what he did for Kenyans. Now, because those who have an opportunity have it, what business is there every rally to be besmirching the name of a retired president? Every leader who is currently serving is a future former leader.